Nataka kuongea ni kuhusu stima. Wacha niwaambie wananchi, mimi niliwaambia hapa, hii broad based government ni ya wakora, ni ya waizi, na hata mnaona ile wizi wanaendelea nayo. Mimi niliwaambia hapa, huyu minister wa stima ndio sasa wameanza utapeli na ujambazi wa kuibia watu stima, na wanazima stima mpaka Kenyatta inakosa, wagonjwa huko wanaumia. Mimi sijaiona serikali ambayo ODM imeingia. Hiyo serikali inakuanga serikali mbovu kabisa. Na hata mkiangalia saa hii vile kunaendelea, wewe ushaiona stima inapotea wiki, yani mfululizo wiki mzima. Hii pesa inatafutwa kwa namna yote mpaka Kenyatta. Imagine ukitaka kulipa laini ilikuwa Kenyatta laini kubwa sana, ati sababu Opiyo Wandayi amezima stima, wafanye utapeli yao, waibe pesa ya campaign ya Raila Odinga. Yaani mimi nashindwa na hao watu.
Point of order, point of order. What's your point of order? Point of order.
Asante sana member.
Yes.
Asante sana member mwenye ako kwa floor. Unasema serikali yenye ODM ikiingia huwa haiendi vizuri. Swali yangu kwako. I think kwa Raila aanze siasa. Tumeona handshake. Lakini hii ya Raila Amolo Odinga na Ruto, I think ndio mara ya kwanza Raila Amolo Odinga apewa siasa. Ama ni kweli ama ni uongo? Ya ODM. So niambie wewe umeona gani yenye sio sahihi unasema unaingiza watu ODM?
Wananchi, wacha niwaambie kusema ukweli. Nyinyi mliona ile serikali ilipita, tuliteseka, unga tukanunua 250. Saa hii tunaendelea kuteseka kule, wagonjwa hawatibiwi sababu ya stima. Hata kuna wenye wamepoteza maisha leo sababu ya stima. Alafu unakuja hapa kutupigia sarakasi ya ODM, sarakasi ya UDA. Hii serikali ya Raila Odinga na William Ruto na ODM na UDA ni serikali ambaye haifai, na watu ni waizi wote. Unajua Moshi, Mungu amekusaidia umefunguka macho. Wacha niwaambie, mimi nawaambia wananchi saa hii conversation ambayo tunaenda kukua nayo sisi kama wananchi, sababu hao watu wametuibia ya kutosha na wamesema hatutaendelea kuwa na stima. Imagine stima inapotea, ikirudi inarudi mingi mpaka inachoma shule. Watoto 17 wamepoteza maisha kule Nyeri sababu ya Opiyo Wandayi. Nitasema bwana, stima ilipotea ndiye karudi kachoma hapo.
Sawa, point of order. Order, order, order. Order, member. Order, order. What is your point of order?
Oya, huyu member on the floor anasema serikali ni ya Raila Amolo Odinga na ya Ruto. Raila Amolo Odinga ako na post gani kwa hii serikali?
Asanti kwa swali yako.
Jibu hiyo swali.
Kali na Mudavadi.
Mimi wacha niwaambie post ambayo Raila Odinga ako nayo. Raila Odinga kitu ya kwanza ana control treasury.
Kweli.
Kitu ya pili Raila Odinga ana control
Ye
Member, order, order, order,
ministry.
mwenyewe.
order, order, order. Nataka kukua order.
Ye mwenyewe.
Treasury order. Acha nikurekebisha. Treasury inakontroliwa na CS wa Treasury ni nani? Ni Mbadi.
Mbadi.
Huyu ni Raila.
Asante. Wacha basi
Mr.
Sasa
Speaker.
nijibu, munipe nafasi nijibu.
jibu tu ile jibu, order, order. Wacha nikunini. Nataka nikuelekeze ujibu. Jibu swali umeulizwa.
Sawa.
Raila akuna post gani kwa serikali?
Mr. Speaker, huyu jamaa ako sawa, Deno ako sawa.
Tuwache basi nijibu.
Ako sawa.
Ako sawa.
Sawa gani
Si nani?
Kitu ya kwanza,
anadanganya?
Wandayi ni Raila.
No.
Ama ni uongo?
Wandayi si Raila.
Raila na Wandayi are two different people.
No.
Those are two personalities.
Wewe uko sawa.
Wacha mimi nijibu swali.
Hiyo ni kulingana na yeye.
Wacha mimi nijibu swali. Mimi wacha niwaambie wananchi kwa kusema ukweli, order ya nini sasa?
Yes, what's your point of order?
Tuambie ako na post gani kwa serikali?
Order, order, order.
Wacha basi nijibu.
Badi anavaa koti ya Raila.
Okay, before wacha jibu kwanza ndio ukuje na hiyo point of order.
Sasa wacha niwaambie, hata Ministry of Energy, mwenye ana control Ministry of Energy, mwenye alipeana jina ya Opiyo Wandayi ni Raila Odinga.
Yeah?
Raila Odinga is controlling energy. Stima ikipotea tuna blame Raila Odinga na Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi na Raila wamekaa hapo kutuua.
What's your point of order?
Kwani ni
Oh, order, order. Point of order. Point of order.
Huyu jamaa ako sawa.
mimi nataka kuambia
Order, order. Ngoja, ngoja. Point of order.
Jamaa hata tujui ako kwa party gani.
Order. Order, members. Point of order.
Mr. Speaker, saa zingine tukipiga siasa, tupige siasa Ya haki na ukweli. Tuache kujidanganya na propaganda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, saa hii kwa hii bunge Jahom ndio rais wa hii bunge. Kitu yote kifanyika, hakuna mtu yote ataulizwa kama sio yeye, si ndio?
Sio yeye.
The same way pale serikalini kuna rais wa serikali na watu wake. Kwa kusema ukweli, Raila alisimama kiti ya urais, lakini alikuwa namba ngapi?
Ama
Hakuna mahali mtu ambaye amekaa namba 2 anakuwa kwa serikali. Na Mr. Speaker, nasikia Mosha akipiga kelele hapa nyuma ati hao ni watu wa Raila. If in case hii pesa imeporwa kwa hiyo ministry, Raila atashikwa? Nataka ujue, in case pesa iporwe kwa hiyo ministry, Raila atashikwa?
tunaanza kulia kutoka juu.
Tulia, tulia Mr. Unajua Omosh, tusipige siasa ya kudhani, tupige siasa ya ngoja,
You don't understand.
Mr. Speaker, hiyo kitu yenye iko sawa.
tulia.
Tunaanza kulilia Raila kupeana Opiyo Wandayi.
Tulia Omosh. Omosh, utapata nafasi yako hapa, utaongea.
Kwa nini alipea huyo?
Mr. Speaker, wakati Opiyo Wandayi alienda, hakubeba msalaba ya Raila Amolo Odinga.
Si amepeana
Wakati alienda, Mbadi, wakati Mbadi alienda, hakubeba msalaba ya Raila Amolo Odinga. Hao watu walienda kama hao binafsi wenyewe. Na kuna mahali Raila amesema ODM imeungana na UDA. Na kuna mahali Ruto amesema UDA imeungana na ODM. The only thing that has happened, the broad-based system imaanisha machama zimekuja pamoja. So au ukipiga siasa ndugu yangu, piga siasa ukijua kila mtu anabeba msalaba.
Unafikiria sisi ni Waganda bwana.
Huwezi beba hata sasa bibi yako akikufa.
Wacha ongee sasa.
Eh? Hata ngoja, tulia, tulia moja.
Ongea, niko nyuma yako.
Moja, tulia, utapata nafasi utaongea.
Nakusaidia, nakusaidia.
Angalia. Sasa unaweza kuwa na bibi wengi. Na bibi yako anakufa, bwana yako na ndugu yako anakufa msumba. Hauwezi patia bibi yako, Mr.
Lawyer anakuja nyuma yako, usijali, lawyer anakuja.
Speaker. So ndugu yangu, Neno endelea.
Kuna lawyer, wewe endelea. We endelea, penye utawacha nitachukua na hapo.
Huyu ndugu yangu Mr.
Endelea.
Unajua Mr. Speaker, hata kwanza kabla huyu ajibu swali yangu Mr. Speaker. Hii si uwanja ya comedy.
Correct.
Hii si uwanja ya comedy. Omosh, sasa zile mtu anaongea hapa, mpatie nafasi yake aseme mambo yake.
Mr. Speaker, comedy inatoka aje?
Ongoja, tulia tu. Because the order of speaking here comes from the speaker. When I speak, you simply keep quiet. I articulate my issues and I up to the end.
Juu tunasema kule juu ya Raila.
Utapata nafasi yako, ongoja tulia. Utapata nafasi yako, utakuja utaongea. Because the procedure of this house ni kwa mtu mmoja ndiye anafaa kuongea.
It's okay. Mr. Speaker, I'm sorry. I'm quiet. I'm sorry. I'm sorry, Mr. Speaker.
Unasikia? Na the moment watu wawili wanaongea at the same time, hiyo ni noise.
Nimeomba msamaha. Nani?
So Mr. Speaker, mimi sijasema ati mtu ni mbaya au mtu ni mzuri. Lakini saa zile huyo amepatiwa nafasi yake ya kuongea, mimi ni haki yangu ninyamaze, nifanye nini? Nimsikize.
Mr. Speaker, niko na swali.
Na mwingine pia akiongea pale, mpatie haki yake kufanya nini? Amsikize.
Swali, Mr. Speaker.
So my question to Deno was very simple. I never wanted Omosh to contribute in that question.
So I think
So the only thing that he was to do, he was to keep quiet, listen. Kama atafeel ya kuanza saa yake ya kuongea, alikuwa na haki ya kuja kuongea.
Mr. Speaker.
Lakini kwa kuweko huko nyuma, yake
Hakuna mjinga amebaki hii Kenya, kila mtu ni mwerevu. Na usingoje Raila Odinga kukuambia eti yako ndani ya serikali. Hiyo ni ndoto ya mcha. Hata wakati aliingia handshake alisema hayuko ndani, na sisi tulikuwa tunajua ako ndani. Sasa saa hii mwenye alipatiana majina kwa William Ruto ni Raila Amolo Odinga, na Raila alikuja mzuri sana akatuambia William Ruto alimuuliza wale injinia wanaweza msaidia kazi, akapeana Opiyo Wandayi. Sasa Opiyo Wandayi ameungana. Sasa saa hii stima zinapotea, tunataka tulaumu nani? Mwenye alipeana majina na alijua Opiyo
Ameungana na Raila.
Wandayi is the best person kufanya kazi. Opiyo Wandayi na Raila wamegang up kutuibia. Na mimi nasema hapa wananchi, saa hii mimi nataka muamuke, muangalie mbele. Hawa watu sio watu wazuri na hakuna mabadiliko wameleta. Mabadiliko ambayo wameleta ni wizi wa stima. Kenyatta Hospital kama inaweza potea stima, my friend, wagonjwa wasikose kupata matibabu, watu wasikose kulipa bills zao, alafu nakuja hapa kutuambia Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi ni mwizi namba moja. Na mimi nataka kuambia Opiyo Wandayi, if you want
member, order, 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 order. Tukidebate hapa, let's not use such kind of words, mwizi, because even in a court of law, huwezi prove Wizi wake in a court of law.
Waizi wako yenda.
So saa zile una debate because yeye ako na freedom yake, ako nje. Ukiitwa mahali unaweza prove yeye ni mwizi. Tuongee tu ile maneno at least hata wewe ukiitwa mahali unaweza kuwa safe, si sawa?
Okay.
So malizia, malizia sasa because watu ni wengi.
Sawa.
Malizia. Malizia.
Sasa acha nimalizie nikisema hivi.
Wizi na ukora ni vitu tofauti ndio.
Wacha sasa niseme hivi. Wananchi sisi kama vijana, ukijua uko na miaka 35 kwenda chini, saa hii sisi saa hii nafaa tuungane tupeleke hao watu nyumbani. William Ruto akiwa ndani, Opiyo Wandayi, Raila Odinga, hao watu 2027 hatutaki kuwaona kwa serikali. Tunataka kutengeneza serikali 2027, serikali ambayo mwananchi atakuwa ndani, serikali ambayo sisi wenyewe tutakuwa tunauliza rais, kwa nini hapa kumeenda namna hii? Hii serikali yenye iko ni ya majambazi peke yake, hakuna serikali mzuri hapa.
Sawa.
Wananchi tuungane na ukuwe ambassador, ambia we mwenzako, mwambie lazima tuungane na tuache ukabila. Ukabila haitaitupeleka mahali, na ndio naona Ruto na Raila wametumia ukabila kutengeneza broad based government kuendelea kutuibia. Mimi nawaambia ukweli, broad based government ni ya Raila na ODM na UDA, na wanaendelea kutuibia. Saa hii wanabeba 40 billion. William Raila Odinga 30 billion ya campaign.
Sawa.
20 billion yenye tabaki ni ya Recho ya maombi. Wewe uko wapi wewe?
Sawa, peana microphone, sawa.